Inakuwa vipi na kuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko na mwanadada Tanasha Donna Oketch. Mrembo huyu bwana, katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, naweza nikasema kwamba ni mwanadada ambaye anajistiri sana, na pia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani Tanasha Donna Oketch anautendea haki kwa sababu kwanza amekuwa mpole. Haposti chochote kwenye akaunti yake Instagram tofauti na video fupi fupi kwenye akaunti yake ya Instagram kwenye Insta story, unaona bwana, lakini pale kwenye ukurasa wake haposti kabisa chochote, unaona bwana, ameshatulia kabisa, ameheshimu mwezi. Ni mwanadada ambaye hata jana pia niweza kuambia kwamba licha ya kwamba sasa hivi kajistiri pia sana, yani kuongeza kule kujistiri, lakini Tanasha si mtu wa kuvaavaa mavazi ambayo ni ya kuacha maswali mengi kwenye mitandao. Yani Tanasha ni mtu fulani hivi ambaye yuko classic. Unajua zile akivaa zake nguo unakuta ni nguo fulani hivi ambayo ni ya kisanii sana, ni ya kisanii sawa, lakini si ile ya kupitiliza. Unaona bwana, so ndio waga yuko hivyo. Kaposti video tena leo bwana kwenye akaunti yake Instagram akionyesha akiwa ame valia zake kilemba safi. Naona bwana mdada kapendeza, kawaka kawakika. Japo bwana watu wengi wanakuwa wanasema kwamba pia hao wanafunika kichwa, kwa sababu akifunika kichwa manake ndio inakuwa safi zaidi kuliko hivyo ambavyo alivyo. Funika hizo nywele basi hapo inakuwa ni safi mno, lakini ikajitahidi yuko safi, amependeza, safi kabisa. Hapa naona kwenye bio hapa kuna ameweka hapa, naona anasema all praise be to Allah. Naona bwana ya. Katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, Tanasha Donna Oketch ndo huyo kila siku anazidi kuposti video mbalimbali akionyesha kajestiri akiwa katika muonekano mzuri na nini. Komenti za watu ni nyingi kweli kweli, wanamwambia amependeza mno, amewaka, amewakika, kila kitu kiko mahala pake. Ni tofauti na wadada wengine wa mjini, unakuta anajistiri siku moja, siku ya pili anaona amechoka, hata kabla ya mwezi Ramadhani haujaisha anaanza kuposti picha zake za hovyo hovyo zingine. Lakini Tanasha yuko safi, amefuata sheria na kanuni za mwezi mtukufu wa Ramadhani, fuata zile sheria zote za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Unaona bwana. So huyu hapa akaja tu akasema kwamba mashallah. Huyu akaja akasema my prayer partner. Mwingine pia akaja akasema hey pretty girl. Mwingine akaja akasema mashallah Tanasha beautiful, kwa sababu kwamba shemu wetu brother Chibu akuoe tu, unastahili jiko kwa muhuni. Akaja akasema kwamba my beautiful Tanasha Donna, kwa sababu kwamba baby, kwa sababu kwamba awa Maradona. Mwingine pia akaja akasema mashallah, kwa sababu kwamba such a beautiful soul. Akaja akasema mashallah, mashallah my sister, kwa sababu kwamba na mimi ni celeb. Tafadhali reply basi. Huyu mwingine akaja akasema beautiful wonderful love. Akaja akasema kwamba umepoa mama, umepoa. Akaja akasema beautiful gorgeous, kwa sababu kwamba Donna kama Donna, kwa sababu kwamba mashallah umependeza Tanasha, kwa sababu kwamba tena mzungu, kwa sababu kwamba mama NJ Tanasha Donna mashallah, Biaisha kwa ubora wake mashallah, kwa sababu kwamba mashallah mama Nasibu, mama NJ akaweka emoji ya love, kwa sababu kwamba mama NJ nakupenda mashallah, Tanasha Donna Oketch mashallah, akaweka hapo emoji ya love. Na sasa tutafuteni pesa mashallah my dear. Mwingine akaja akasema you are a dream, kwamba you are a dream. Akaja akasema are you say what I'm thinking? Akaja akasema kwamba nasoma tu comment. Akaja akasema kwamba we really forget this beautiful baby in our own Nasha. Akaja akasema mama bichwa. Okay, akaja akasema Bi Aisha, kwa sababu kwamba walai Shemera nimekukumbuka sana. Akaja akasema Tanasha Donna Oketch love. Mwingine pia akaja akasema Tanasha Sembe. Pia akaja akasema kwamba pia hii inaweza chezwa wehu, sijui maana gani, kwa sababu kwamba anasemaje, love you kipenzi, sending love from Uganda. Yakaja akasema jamani, Tanasha Donna Oketch alafu Zuchu katika mademu wa Simba ninao wakubali kinoma, umependeza sana Tanasha. Sijui ameandika nini. Jamani, huyu Tanasha Donna Oketch alafu Zuchu katika mademu wa Simba ninao wakubali kinoma, Umependeza Tanasha, kwa sababu kwamba you can never see me fall. Yakaja akasema mashallah, nice looking mama NJ. Yakaja akasema my baby, my baby, big fan from Kenya. So much love from you for you, okay. Kwa sababu kwamba Ramadhani Mubarak. Mwingine akaja akasema my beautiful gorgeous. Mashallah. Yakaja akasema so kuna mapya, kwa sababu kwamba congratulations beautiful. Huyu akaja akasema wow, you look so amazing, Ramadhani Karim Donna. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba we ni mwanamke mzuri sana Tanasha, kwa sababu kwamba Tanasha Donna Oketch imependeza sana, Young King Tom Forever. Okay, huyu akaja akasema kwamba T kwa ubora wake, kwa sana nampenda sana mama huyu, you are so kwamba you are someone who is so special. Akaweka emoji ya love akasema my beautiful. Huyu akaja akasema bi mzuri mpole, nakupenda sana Donna. Hope Nasibu. Huyu anasema kwamba I hope Nasibu siku moja utamrudia Tanasha, kwa sababu kwamba wazungu wana struggle sana. Yakaja akasema Bi Aisha binti Nasibu. Akaja akasema mashallah, umetoka Tanzania umerudi kwa baridi. Yakaja akasema kwamba there is only one mama NJ. Congratulations mama NJ, mashallah, do it baby. Unasema kwamba Tanasha Donna Oketch, mbona unatutisha? Kwa sababu kwamba get that mula. Huyu akaja akasema mzuri kwelikweli, kwa sababu kwamba Rewa na Diamond Platnumz, kwa sababu kwamba mother Nasibu love you. Huyu akaja akasema Tanasha Donna love you, kwa sababu kwamba Saumu imekukubali mama. Huyu akaja akasema mashallah baby Tanasha love you too much. If I could be a part of you I would choose to have your tears because your tears are composed in your heart, born in your eyes. Anasema that they live on your cheek. Anasema kwamba and it dies on your lips. Huyu akaja mwingine akasema kwamba a pen. Okay, huyu mwingine pia akaja akasema Bi Aisha mashallah, Tanasha Donna Oketch. Bana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.